Bado hujarudi kwa Mola, milango yake iwazi ya toba, bado anakuita kwa huba no way. Hivi bado hujarudi kwa Mola, milango yake iwazi ya toba, bado anakuita kwa huba no way. Uwe mzuri mwenye nguvu kwake, uwe na mali dhahabu kwake, uwe na nyumba ajabu kwake, uwe na magari mengi kwake, uwe na walinzi wengi kwake, Mola wako ndo msingi kwake. Rejea kwa Firauni.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaji Muharram Hamis Pembe, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Tupo katika wiki ya Mheshimiwa Mufti na Mufti wa Tanzania katika kufurahikia kusherehekea miaka yake 6 ya uongozi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwahudumia Waislamu wote wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, kama tulivyosema awali katika vyombo vyetu vya habari, kuwa anatimiza miaka 6 ya uongozi wake. Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa chini ya uongozi wangu, kwa kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Mufti, tumeona tumpongeze, tufanye mambo ambayo yeye mwenyewe anayapenda na anayaridhia kuyafanya katika kipindi chote cha miaka 6 ya uongozi wake. Amefanya mambo mengi makubwa, amepita katika changamoto kubwa nyingi, lakini kama kiongozi amevumilia na ameweza kutupatia kile alichotupatia katika mafanikio ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katika kuadhimisha wiki hiyo, tumeamua tutembelee wagonjwa hospitali. Mheshimiwa Mufti atakula na chakula na watoto yatima, kuna mashindano ya Qur'ani na mambo ya mpira, kutembelea wafungwa. Kwa hiki kidogo ambacho tulichopata na kutokana na uwezo wetu mdogo, tumeamua tufikishe kwa ndugu zetu wa JAI Taifa, JAI Amana pamoja na JAI Ocean Road. Kwa kazi kubwa ambazo wanazofanya kusaidia pata shida ya matatizo ya kuumwa, amefika hapa, basi JAI kazi lao ya kwanza ni kuhakikisha wanasaidiana na uongozi wa hospitali ya Ocean Road na Amana na kote nchini kuhakikisha yule mtu anapata salama na anarudi katika majukumu yake ya kawaida. Kwa kweli ni jambo kubwa analofanya. Tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri JAI, waendelee na moyo huu, na watu wengine, taasisi zingine na mashirika mengine waone mfano ambao JAI wanaofanya na wao waige na wafanye support kwa kuwaongezea. Tunaomba Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kukizi mahitaji na mambo ambayo anafanya kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa katika hospitali yetu ya nchini Tanzania. Na JAI imeenea kote nchi nzima. Sio hapo Ocean Road wala sio Amana wala sio Muhimbili. Kila mkoa utakapoenda JAI unawakuta na wanafanya shughuli zao na huduma zao kama kawaida. Kwa hiyo leo tumeleta hiki kidogo tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, tutakabidhi hapo kwa uongozi wa JAI, na wao tuna imani kabisa kwa shughuli na kazi wanazofanya hivi vitu vitawagaia wagonjwa, na kila mgonjwa kile kidogo kilichopatikana basi naye atakipata. Kwa hiyo naomba Sheikh usogee sasa nikukabidhi. Hii ni zawadi ya Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa kwa niaba ya Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania. Tumeamua leo kuleta hiki kidogo tulichokuwa nacho ili kiweze kusaidia watu wengine. Na hii tumefanya hivi ni changamoto kwa wengine waone, wafahamu, na wao vile vile waweze kutoa misaada yao katika hospitali na sehemu zingine kwa mahitaji ya watu ambao wanahitajia. Kwa hiyo tunashukuru sana, pokea zawadi hii, na kama una chochote basi utaweza kueleza jamaa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kiongozi wetu kutimiza miaka 6 na kufanya kumbukumbu ya ibada kama hii ya kuwaona wagonjwa na kutoa sadaka zozote zilizojaliwa kwa ajili ya wagonjwa. Tunamshukuru kiongozi wetu kwa moyo mkunjufu aliofanya, na sisi tumepokea zawadi hizi ili tuweze kutimiza lengo lake, kwa sababu ni moja katika ibada ambazo Waislamu wanatakiwa wazitimize, za kwenda kuwaona wagonjwa pasipo na kutaka dini zao, rangi zao, akhlaki zao nyingine zote.
Ni kwamba hapa tuko katika jumuiya, na pamoja na kwamba serikali imetoa nafasi hii, sisi tuitumie katika ibada. Alhamdulillah, tunaishukuru serikali kwa kutupa nafasi ya kufanya ibada. Sio kwamba serikali hawana uwezo, la, na wao wameshirikiana na sisi, na leo kiongozi mkuu amedhihirisha kwamba hili jambo ameliongoza, na sasa amedhihirisha baada ya miaka 6 kuonesha kuja iweze kuwaendea jamii zote, washirikiane na JAI zote zilizoko Tanzania. Mungu atujalie, atufanyie wepesi wa kila hali, na Mufti amuongezee afya, amwezeshe hali nzuri, hekima, ilmu na maarifa. Kwa hayo machache tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha yeye pamoja na Mufti, lakini namkaribisha kiongozi wangu mkuu wa JAI Amir ili aweze kushukuru kwa machache.
Naam, shukran jazakallahu khair. Naam. Kwa niaba ya uongozi wa JAI Taifa, tunapenda kuwashukuru viongozi na wanajumuiya ya BAKWATA hususan vijana kwa kutimiza azma hii ambayo mmekusudia. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri. Na nina imani kipindi kijacho inshallah mtajipanga vizuri zaidi katika kuendeleza hili ili tuweze kufikia pale panapokusudiwa. Ocean Road tunao matatizo makubwa sana. Yaani huwezi ukayagusa hata chembe. Kuna colostrum bag zile. Kuna wagonjwa ambao hawawezi kwenda haja kawaida. Hiyo hali imetitia hapa. Tayari sehemu yake ya haja imeshaharibika. Kwa hiyo lazima ahitaji begi kwa ajili ya kuhifadhi kinyesi. Nina imani kabisa kipindi kinachokuja tukijiandaa katika hayo, basi ile faraja inaweza ikamfika zaidi mgonjwa. Lakini yako mambo mengi sana ambayo yanahitajika katika haya maeneo. Nina imani katika kipindi kinachokuja Mwenyezi Mungu akituwezesha, basi tunaweza tukajipanga kwa ukubwa wake zaidi ili tuweze kulikamilisha hilo. Lakini kwa kichache ambacho kilichotoa, nina imani kabisa Mwenyezi Mungu atatulipa kwacho. Lakini wito wangu haswa kwa vijana, kwa kuwa ni kamati ya vijana, hili ni jukumu letu, na ibada hii kama JAI hatuifanyi sisi kwa siku moja. Alhamdulillah, hii ni ibada ya kila siku, tunajitoa. Asubuhi ukishatoka msikitini unakimbilia kwenye ibada hii ya kuangalia wenzako. Baada ya hapo unaenda kwenye majukumu. Kwa hiyo nina imani vijana wa BAKWATA na wao mtajiunga katika JAI ili muweze kuifanya kazi hii. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Nina imani isiwe tena ni siku moja tusubiri tena mwaka mmoja au miaka 6. Hapana, ni daily routine. Kila siku tunafanyika hili zoezi. Alhamdulillah. Kama hapa kituo chetu cha Ocean Road kimekuwa na mapungufu. Hivi tunavyoona sasa hivi vijana kutoka Muhimbili wameshafanya khidma Muhimbili, tayari tena wamekuja kutenza nguvu hapa kwa sababu na ile uchache wa watu waliokuwepo katika haya maeneo. Lakini sio hao tu, tumejaribu kuchukua watu kutoka Ilala, Temeke, Kinondoni kwa ajili ya kutenza nguvu majukumu haya. Sasa ni ndio JAI Ocean Road. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Yaani kwa maana sasa kila siku muwepo. Tuweze kugawa tu. Wako watu wanajitolea maziwa kila siku. Wako watu wanajitolea sukari. Lakini pia vile vile napewa taarifa na mwenyekiti kwamba tayari pia maziwa hapa yamekosekana. Watu lita 70 daily walikuwa wanajitahidi kutoa. Sasa hakuna. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa tuifikirie hii kazi ni ya kila siku. Na tukiangalia wagonjwa mikoani ni wengi sana wanaoletwa kwenye hospitali hii hapa na hawana ndugu. Na ndio maana utakuta baadhi ya ndugu tayari wako chini ya miti wanalala. Hakuna hata maeneo ya kulala. Lakini wale wagonjwa waliokuwa hapa wameruhusiwa kurudi makwao. Hakuna ule uwezo wa kurudi makwao. Hii ni kazi ya JAI ambayo inayofanyika. Sasa kwa vijana niseme kwamba mmekuja kulichukua jukumu. Mwenyezi Mungu awezeshe inshallah. Ni jukumu mmelichukua leo, lisikite likaishia hapa, kwamba liingie kwenye akili kwamba pale Ocean Road tuna dhima. Hii ni dhima yenu inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuwakumbushe tu kuna mambo ya uchangiaji wa damu, pelekeni katika ujumbe.
Naam inshallah. Na pia vile vile tunakuaga na mazoezi ya damu. Kama tunavyoona kansa miongoni mwa mambo ambayo yanashambuliwa ni mfumo wa damu. Sasa damu inahitajika sana. Huwa tuna kawaida katika vituo vyetu tunatoa damu kwa mwaka mara 3. Kwa maana kila baada ya miezi 3 au miezi 4 tunatoa damu. Lakini zoezi hilo tunaweza kulikimbiza hapa Ocean Road kama kituo cha Ocean Road. Sasa nina imani katika pia kukamilisha hilo, jitahidini inshallah, mjipange, mjiorganize, basi tuleteni watu wa kutoa damu. Tutolee damu hapa hapa Ocean Road pia vile vile inshallah. Ingekuwa imekaa vizuri zaidi, ni zawadi kubwa mno. Yaani wewe mwenyewe sasa unaitoa. Mimi nadhani katika hilo eneo ni eneo muhimu. Tunajitahidi vituo vyote na wanaelewa hilo.
Na ni katika jambo kubwa sana.
Na mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa nawahamasisha vijana wote nchini, sehemu yote huko walipo, damu ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wagonjwa. Kuna vitu ambavyo vitahitajika, vinahitaji uwezo wa kifedha, kama magari na nini na vitu vyote, lakini kama damu iko katika mwili wako, unatakiwa uende tu katika kituo kwa utaratibu, ukipimwa afya yako, ikionekana damu yako inafaa, basi itatolewa. Na wala watu wasiogope kwenda kutoa damu. Kama mtu damu hairuhusu kutokana na afya yako ilivyo, huwezi kutolewa. Ndio utaratibu wa kihospitali, kwa sababu hospitali wanachukua damu yako ili kuwasaidia wagonjwa wawe salama. Kwa hiyo hawawezi kukuchukua wewe mzima wakakusababishia wewe matatizo ili waende wakamuokoe mtu mwingine, kitu hicho hakiwezekani. Kwa hiyo utapimwa damu yako, itaangaliwa na afya yako ipo nyingi na inaweza ikatoka na ingine ikabaki kwa ajili ya kukusaidia wewe na ingine iende kusaidia watu wengine. Kwa hiyo vijana wote nchini, hususan vijana wa BAKWATA Taifa, na tutaweka program maalum, Mungu akijalia mwezi ujao tunaweza tukaja tukatoa, lakini kwa wote wengine kokote pale walipo nchini watoe damu zao ili ziweze kusaidia wagonjwa. Hii yote katika kuadhimisha wiki ya Mufti. Leo tumepata faida kubwa sana kwa maelezo kutoka kwa kiongozi wetu hapa wa Ocean Road, lakini kwa amili wetu. Ameeleza kwa ufasaha kabisa ufafanuzi, na ina amani vyombo vya habari vitafikisha ujumbe, na wote ambao waliosikia ujumbe huu tunaomba waufanyie kazi kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Waza, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.
Tunashukuru alhamdulillah kwa mufti wetu kutukumbuka katika hii ibada hii ya kuangalia wagonjwa. Tunampa pongezi sana na tunamwambia atusahau wanajai kutokana na zoezi ambayo tunafanya na kuangalia nini wagonjwa. Na tuna wagonjwa wengi sana kama alivyoongelea viongozi wetu hapa, kuna wagonjwa ambao wengi wanatokea mikoani na wanakuwa hawana ndugu, na ndugu inakuwa ndio sisi katika ile jamii kuangalia wale wagonjwa wetu ambao wanatoka mikoani. Kwa hiyo tunatoa pia wito wa kina mama wenzetu kuhusiana na hili swala la kuja kuangalia madhaifu wenzetu walikuwa katika hospitalini, kwa sababu wana mahitaji mengi sana ambao wanahitaji. Kwa hiyo tunaomba sana haswa pia na viongozi waliokuwa kina mama huko BAKWATA pia waje katika hili zoezi la kuja kutembelea wagonjwa, kwani ni ibada. Kwa hiyo sirudi nyuma, na tunashukuru sana kwa mufti wetu kukumbuka kwamba kuna wagonjwa mahospitalini. Kwa hiyo tunampa pongezi sana kwa miaka yake 6 aliyoitimiza, na tunaomba atuangalie kwa jicho la huruma katika utendaji huu wa hospitalini kila sehemu zilizoko, maana mikoa yote zoezi hili linafanyika. Na katika pia uchangaji wa damu, kina mama pia msirudi nyuma, kwa sababu uchangaji wa damu, damu zinatakiwa sana. Kama mama zetu, asilimia kubwa ugonjwa unaosumbua sana ni kama kansa ya kizazi. Kwa hiyo inatakiwa sana nini damu nyingi. Kwa hiyo tujitolee damu, kwani unachokitoa kesho utakikuta kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaona majiko haya. Tunaona haya majiko JAI kila siku watu saa 10 usiku wamekuja kujitolea. Chota maji, lete hapa, koroga uji. Toa uji, weka maziwa. Umenifahamu? Toa maziwa, weka chai. Ndio kazi zinazofanyika. Ikifika saa 1 tunapeleka maodini kwenda kugawa. Ni kazi kubwa sana. Katika vituo vyote vya JAI vinavyofanya kazi. Namba 1 hapa, kazi ni kubwa, haisimuliki. Namba 2 ni Muhimbili. Ni majukumu makubwa. Ukiachia hospitali ya rufaa, hospitali ya rufaa kweli. Watu wanafanya kazi hapa siku mbili tatu wanakimbia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Hasa uongozi wetu wa msikiti wa Mtoro, Mwenyezi Mungu ajalie heri.
Ni sababu hata
Mpaka leo watu wameshika kidete katika haya majukumu.
chupa zinavunjika.
Kwa hiyo tunaposema muwe wanajai wa hospitalini, I mean kwa Ocean Road, kuna umuhimu mkubwa sana.
Mfano kama hivi.
Yaani kitendo tu cha kuchukua chupa na kuwapelekea wagonjwa ni kitendo cha muhimu sana. Saa nyingine uji unapikwa, chai inapikwa, maziwa yanapikwa, lakini nani anabeba anapeleka? Hakuna. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kujitolea.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola Muumba, tumeinua mikono yetu, sisi ni waja wako, tunafanya kazi ya ibada yako, lakini kabla ya yote tunakuomba mteremshie rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kiongozi wetu Mufti Sheikh Zubeir, ili waweze kufanikisha haya yote tunayafanya kutokana na ibada, na kiongozi mkuu ni yeye mufti wetu wa Tanzania. Tunakuomba haya mambo yamekushapitia kwa mitume wako, na mitume wako wametuhimiza na sisi tuyafanye. Tutachukua mfano mdogo tu wa Nabii Musa alivyoweza kuwatoa watu kwenye matatizo Akawapeleka pale ulipokuwa unataka wafike, nao si wengine ni Mayahudi. Allah, na sisi tufanyie tuliokuja hapa kwa ajili ya kutimiza lengo hilo, basi turudi kwa salama na amani. Mola, tunakuomba, tumekuja kutizama ibada, basi wajalie madaktari wetu wawe na weledi mkubwa, manesi wetu na wagonjwa wetu wawe na imani. Haya mambo ameyafanya Nabii Isa bin Maryam, na sisi tunakuomba kwa uwezo huo tupatie hawa wagonjwa waweze kupata nafuu, warudi majumbani kwao. Allah, tunakuomba kwa uchache tunamchukua mtukufu wa daraja, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuwezeshe tufanye hii ibada kwa ukamilifu pasipo na mapungufu, na wajalie wale wengine wote wenye kutoa misaada, Allah wafanyie vizazi vyema ili waweze kutimiza lengo hili na liweze kudumu. Tuondolee hasadi na husda, tuondolee fitna, tuondolee na mabalaa ili tuweze kufanikisha. Ya Rabbi, tukubalie dua yetu na wagonjwa wetu Mwenyezi Mungu wafanyie wepesi wa afya zao ili wahudumuike na familia zao, na madaktari wetu wape majukumu hayo kwa moyo mkunjufu, uweledi wao waweze kufanya, na manesi wao na wahudumu wengine inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.